Kufuatia kufunguliwa kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mahakama Aprili 15 mwaka 2026, Katibu wa Halmashauri Kuu ya NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo Taifa wa CCM Kenani Kihongosi amesema uamuzi huo unaonesha namna mihimili ya dola inavyofanya kazi kwa uhuru na haki nchini. Amesema hayo wakati akizungumza leo Aprili 16 mwaka 2026 katika jimbo la Geita Vijijini, kata ya Bugulula mkoani Geita. Kihongosi amesema serikali ya chama inaendelea kuhakikisha mahakama zinabaki huru bila kuingiliwa.
Jana nimesikia huko mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia ndugu Heche, makamu mwenyekiti, amefurahi baada ya kuachiwa na mahakama, na mimi nikafurahi baada ya Chadema kuachiwa na nini? Na mahakama, kwa sababu walioshtakiana ni wao wenyewe. Wao wenyewe wamepelekana mahakamani, wanagombaniana mali. Sasa majirani wakigombana au mke na mume wakigombana, chukua jembe kafanye nini? Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeziacha mahakama ziwe huru na mahakama zimetenda nini? Haki. Kwa hiyo Heche lazima apongeze serikali kwa kuwa na mihimili ambayo inatoa haki ndani ya taifa hili. Kwa hiyo hayo ni matunda ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa nini labda chama sisi tumefurahi? Tunawatamani tuingie sasa ulingoni, maana mwaka jana walitia mpira kwa pani wakakimbia. Sasa wamefanya nini? Wamerejeshwa, waje tukutane tuongee. Sisi CCM tunawasubiri kwa hamu kubwa, na nimeona wamesema wana ziara nchi nzima, sisi tutakutana nao. Na raha yetu CCM, sisi tuna watu. Chama hiki kina nini? Niwaambie au nisiwaambie? Niseme au niache? Hivi wewe binafsi jiulize swali hili. Hapa tupo kwenye kikao cha nini hiki? Cha shina. Kikao cha nini? Mwambie mwenzio cha shina. Katibu wa wilaya ndugu yangu Msuya, tuna mashina mangapi? Hii wilaya ina mashina mangapi? 3610 na ngapi? Na 4. Hebu sema 3614. Kwa hiyo hili tupo shina moja katika mashina 3610 na ngapi?